Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, shabiki shakiki wa kipindi kino, kipindi Aula, kipindi Ashraf, darasa huru la Kiswahili. Natumai popote ulipo umekaa mkao wa kula, tayari kumega na kupakua yaliyo katika jungu kuu la darasa huru la Kiswahili. Leo hii ikiwa sikuyakiswahiliduniani, tunasherehekea lugha hii ashirafu ya Kiswahili ambayo inazungumzwa na watu takriban milioni 2 kote duniani, kusini, mashariki, kaskazini na magharibi. Watu wanasherehekea Kiswahili kama lugha adhimu. Hapa Kenya barabara zote zilielekea kule maeneo ya pwani, Mombasa, kwenye mnara wa Fort Jesus ambako kumesherekewa siku hii ya maana ama siku muhimu sana katika ulimwengu wa Kiswahili. Mimi wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu, ninakuandalia makala maalum kuhusu methali za kawaida, na leo hii nimekuandalia methali murua, methali nzuri sana ambayo nimeipania tuweze kuitumia katika jamii ili tuweze kuelimika zaidi. Methali ya leo inasema kwamba kazi ya ukweni haina malipo, au kazi ya ukwe haina malipo. Ukwe ama ukweni ni alikooa mtu. Ukwe ni ukweni alikooa mtu. Sasa mtu yeyote ambaye anafanya kazi ukweni hapati malipo yoyote, shukran haipo. Ukifanya kazi ukweni, bila shaka usitegemee ama usitarajie kulipwa, manake ushapewa mtoto wao, mtoto wa kike, basi hamna malipo mengine ya nyongeza ambayo utapata. Na mara nyingi sana kazi za ukweni huwa ngumu, zile kazi za shokoa, kazi ngumu sana, lakini mwisho wa siku huwezi ukapata malipo. Wengine wanasema kazi ya ukwe huvunja kifua, kazi ya ukwe huvunja kifua. Hivi ushaifanya kazi ama ushaitumika kufanya jambo gumu na ukakosa kulipwa ama hata kushukuriwa? Basi lisiwe geni kwako. Kuna baadhi ya kazi ama majukumu ukiyafanya, usitegemee ama usitarajie kupata malipo. Kazi za ziada tu. Wengine utawasikia wakisema nimefanya kazi ya kanisa, kwamba inaaminika kwamba unapofanya kazi ya kanisa unamfanyia Mwenyezi Mungu, na Maulana ambaye halali huweza kukuangazia ama kukulipa baadaye kwa njia tofauti tofauti. Kwa hivyo huna aibu ama huna haja ya kuweza kudai, inakuwa ni kazi ya Mungu. Mungu hakopeshwi, Mungu hadaiwi. Ya Mungu ni ya Mungu na ya kuku ni ya kuku. Kwa hivyo si kila kazi ambayo tunaifanya katika jamii tunastahili kulipwa. Kuna kazi ama majukumu yanayofaidi jamii, kila mmoja katika jamii, ambayo anahitaji kujukumika kila mmoja. Basi kazi hizo zinapochipuka katika jamii tuweze kuzichangamkia pasipo na kutarajia malipo. Tusifanye tukisema kwamba ni nani atakaye turudishia mkono ama ni nani atalipa. Tufanye kazi sote kwa kujitoa.
Katika ubeti wa pili katika wimbo wa taifa unasema kwamba tufanye sote kwa bidii, tuungane mikono pamoja kazini. Kwa hivyo tunapoungana kwa pamoja, pasipo na kuangalia ni nani atakayetulipa, ni nani atakayesimamia malipo ya kazi fulani, bila shaka utapata kwamba maendeleo katika jamii zetu yatakuwa hafifu. Na pasipokuwa na maelewano hakuna maendeleo. Jamii itaangamia, jamii itakwisha kabisa, na hatapakuwepo tena pa kujivunia. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, natumai hapo ulipo umeweza kuelimika na umeweza kumega kiasi chako. Manake wanasema kwamba mwenye shibe hamjali mwenye njaa. Najua kwamba umemega kulingana na shibe yako, yale ambayo ni ya muhimu na yale ambayo yasiyokuwa ya muhimu, wewe mwenyewe ndio unajua. Sina budi kufika tamati ya kipindi hichi, lakini kabla niweze kufika tamati, naweza kukuelimisha ama kukuelekeza hivi. Chini ya kiwambo chako cha rusimu ama runinga kuna viungo vyangu vya mawasiliano, kuna pale viungo vya ama kurasa za kimtandao, jinsi unavyoweza kunipata. Katika mtandao wa TikTok utanipata Mwalimu wa Ulimwengu, ukurasa wangu uko pale na msururu wa vipindi sampuli hii vyenye elimu aina ainati, unaweza ukaangalia, ukasoma na ukaelimika zaidi. Vile vile pale YouTube nina chaneli nzuri sana, unaweza ukalike kwa comment, hata ukashare ili ujumbe huu uweze kufikia wengi katika jamii. Jina la chaneli yangu ni MwalimuWaUlimwengu TV. Unaweza kunipata pale mradi uweze kuelimika. Vile vile kuna namba zangu za simu pale, unaweza ukaninakili, ukanipigia moja kwa moja, ama hata kwenye kikashani ukaweza kunipata kwa mawasiliano ya faida. Mwisho kabisa kuna ukurasa wa Facebook Mwalimu Dennis Mwima, unaweza ukafika pale ukaenda mpaka kikashani ukaniachia pale meseji ama arafa, nitaisoma na nitazidi kushughulikia. Basi sina budi kukunja jamvi la darasa huru la Kiswahili hadi wakati mwingine, Mola Moliwe akaweze kutujalia, inshallah tutapatana tena Mungu akitujalia. Shukran.